Na customer yote mali ya leo customer beba. Ya kuona pasta baada ya ibada, ya kuambia pasta nabii shida zako za nyumba, mzee analala saa 2. Haya madam, ona sasa customer ya kuenda kujitia kitanzi shakaola. Yote mali ya leo customer, yote mali ya kuomba mzee msamaha. Madam, kuwa mtu wa kunyenyekea wakati mzee amejam. Siliti ya kuambia sponsor lipa rent. Ni wakati lipa rent. Yote mali ya leo customer. Wote wale wa praise and worship. Lebo, lebo, le. Shetani nitakupiga na mawe yote mali ya leo customer.
Bei ya jioni, ya jioni, ya jioni, ya jioni.
Bei ya jioni customer. Ona customer.
Ya jioni, ya jioni, ya jioni, bei ya jioni.
Beba yote ya leo customer. Bas. Ya kutesa.
Bei ya jioni, ya jioni, ya jioni, ya jioni.
Ya kutesa.
Bei ya jioni, ya jioni, ya jioni.
Bei ya jioni wabebe. Wabebe.
Wabebe.
Bila shaka vimbwanga, vimbwenge, mbwembwe na mbwenge mbwenge. Mtazamaji, methali kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi imekosa maana, haswa kwa wana mitandao na hususan majenzi.
Na kizazi cha sasa, kila unayemuuliza unafanya kazi gani, anasema I am a content creator.
Yaani kila mtu pacha wangu amefahamu kwamba mitandaoni kuna tija na natija.
Na hata hivyo, wasemavyo penye urembo ndipo penye urimbo, mitandao haina heri pekee, pia ina shari.
Wengi wamelia kwa kufanyiwa maudhi mitandaoni, yaani cyberbullying,
Ndoa zimevunjika mitandaoni.
na vile vile watu wamepoteza ajira kwa sababu ya mitandao.
Na ndio maana hii leo mtazamaji, tunaomba kukushirikisha tu tunapojadili nguvu za mitandao.
Swali letu kwenye mitandao, je, unadhani mitandao imechangia kuboresha maisha ya watu zaidi kuliko kuyaharibu? Twauliza, je, unadhani mitandao imechangia kuboresha maisha ya watu zaidi kuliko kuyaharibu? @LoftyMatambo, @NTVKenya.
Hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato, mimi ni Frida Mwaka, lakini kaa kitako ili tukujuze mengi na pia tuwajue wageni wetu.
Aha, tuwafahamu wageni. Kama kawaida huwa hatuko peke yetu. Wageni wetu siku ya leo, Priscilla Waimani, umesikia pale? Aha.
Priscilla wa Imani ndani ya NTV, twende kazi.
Au sio?
Hapa hapa juu
Pacha wangu leo kumewaka moto leo.
Ndio hiyo.
Priscilla Waimani ameolewa na kwa sasa amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 20, ana watoto wawili, umri wake ni miaka 45 pia.
Ehe. Na aliweza kulipuka Disemba mwaka 2022. Ni hizi mbinja tu ndo zimemfikisha mbali huyu Priscilla.
Ehe.
Tuko naye Mitumba Man anasema vae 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 ni mjue mko na nini wa baba. Ama anasema nini?
ng'ara, wasema unapenda wa
Va waseme uko na mbaba.
Ng'ara.
Ehe. Ni mzao wa Nakuru huyu.
Na alianza biashara ya mitumba mwaka 2013 mitandaoni Septemba mwaka 2021.
Akalipuka lini? Lakini funga kazi ni Kadzo Ndundi, mshauri wetu, nyanya yetu na kungi wetu. Karibuni jamini kwenye Gumzo la Sato.
Karibuni. Ai, hebu tukaribisheni na hizo mbwembwe jamani.
Karibuni.
Priscilla wa Imani ndani ya NTV, twende kazi, kazi ni kazi. Hata kupiga binja ni kazi.
Yaani hebu pacha wangu piga ni Kadzo piga moja. Mitumba man.
Inakataa.
Yes, ng'ara wasema unapenda wa baba and we don't give a about it baby. Shida iko wapi? Ng'ara toka nje, ng'ara chagua, chagua, chagua ung'are utoke nje madam. Ibe bibi ya jirani aliye na nyimbo za Otile Brown. Saa zingine anayekupenda umpendi, unapenda mwingine analia. Analia kwa sauti. Ng'ara kabisa madam, ng'ara.
Jamani.
Jamini, sijui tuanze vipi kipindi hiki, lakini moja kwa moja Priscilla Waimani, tuambie majina yako kamili na utueleze labda ulikaa kitako ukapanga kwamba kuna siku moja utapiga mbinje ikulishe, ama ni mambo yalitokea tu kama yanavyotokea malimwengu.
Mimi leo hata natazama tu.
Wow. Asante sana kwa kunikaribisha NTV. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Priscilla Wangui Gakuru. Jina ya usanii inajulikana kama Priscilla wa Imani. Na hiyo sasa ndio imevuma dunia nzima.
Hii imani ilitoka wapi?
Imani ni imani. Na hiyo imani nimezaa mtoto, niko na mwana anaitwa Imani. First born wangu anaitwa Imani.
Oh. Ana umri gani?
Ako na miaka 21.
Ah.
Na yuko ndani ya nyumba,
Aha.
Aha.
lakini kama kawaida sipendi watoto wangu kwa mitandao ama
Waonekane.
Lakini yuko hapa studioni.
Yuko hapa studioni.
Ehe.
Yes.
Sasa ikawaje kawaje, ulipanga haya mambo ya mitandao ama ulijipata tu mwenyewe ukashangaa umefikaje baharini na wewe ni simba wa nyikani?
Hapo mbeleni nimekuwa mimi ni mfanyibiashara.
Biashara gani?
Niko na duka pale Laikipia University, lakini watoto wanafunzi wa Laikipia wakiwa wakati hawako huwa tunaenda soko za nje. Huwa tunaenda soko za nje. Kwa hivyo mimi ni mfanyibiashara.
Unauza nini?
Nauzanga utensils, niko na manguo, ni beddings, vitu za plastics.
Aha.
Kando na hiyo, nimekuwa mimi ni mwimbaji pia.
Ala.
Nilijaribu vitu mingi hazikwenda through. Watoto wangu wao ndio walijua ati nikiingia kwa platform ya TikTok maisha yangu inaweza badilika.
Oh.
Haswa mimi si wale watu hapo mbeleni sikuwa napenda mitandao. Lakini watoto wangu wakaniambia, "Mam, ukiingia kwa hii platform ya TikTok unaweza shinda."
Kwani waliona nini hii ambayo uko nayo ndo wakuingize kwenye TikTok?
Tunapotoka nyumbani tunaenda kwa soko hapo kwetu Nyahururu. Mi naishi, mi ni mkaaji wa Laikipia. Tukienda soko utaweza ona watu wa motorbike wananiambia, "Priscilla," wa imani wanazoea kuniita wa imani, "kuja utusalimie." Wanapenda nikae hapo.
Ukiwachekesha chekesha, mkiongea ongea.
Nikienda kwa soko hivyo hivyo. Sasa watoto wakajua niko na nikienda soko Mushungui, kaunti ya Baringo, utapata wamama wananiambia nimekupenda. Wamama wenzangu wananiambia nimekupenda, wananiletea mursik, wengine wananiletea asali, kwa sababu napiga binja, wazee, vijana, watoto wananipenda,
Lakini hii mbinja ilianza siku gani?
Kwa hivyo ulianza tu
wanajaa.
Hii mbinja ulianza wakati wa TikTok
kupiga mbinja tu toka kitambo?
Nilianza kupiga binja, nilifunzwa nikiwa mtoto mdogo.
ama?
Otherwise binja si kitu unaweza funzwa ukiwa mtu mkubwa.
Mkubwa.
Nilifunzwa
Kumaanisha sasa mimi
Kama
na brother ya babangu.
siwezi sasa.
huyu tayari, huyu hawezi funzwa huyu.
Nilifunzwa na brother ya babangu tukiwa huko Othaya, nikiwa mtoto mdogo.
Aha.
Tukitumwa tuende malishoni, brother ya babangu ananifunza. Anaitwa Lucas Kareithi, last born ya baba yangu. Sasa nikafunzwa na nikashika. Kwa hivyo hiyo kitu nimekuwa nayo. Sasa watoto wangu ndio walinipendekeza. Niko na first born yangu ako second year Meru. Hao wasichana wawili wanakaa mapacha wako form 1 na form 2.
Aha.
Hao ndio wali insist. Last year wakasema, "Ona unazeeka.
Ehe.
Tunashinda tukikuambia ingia TikTok."
Ingia TikTok.
Walipoenda shule nikasema hebu nione ni nini hii. Tukafungua account.
Shikilia hapo hapo. Tunataka kujua kama kufikia sasa umejenga nyumba ngapi kupitia hii mbinja yako. Lakini Mitumba Man,
Ndio hiyo.
Yes.
historia yako nawe kanzia wapi? Hebu tuambie mwanzo, umri wako ni umri gani kwa sasa?
Naingia 29.
Unaingia 29. Una mke?
Bado bado mimi ni mdogo.
Kadzo. Tumsaidieni. Anasema bado ni mdogo. Shikilia jibu lako kwanza, hebu tukusikie.
But akiweza pata Mtaita nitafurahi.
Maana
Unajua Mtaita tukipiga endi. Once umeoa umeoa. Yeye hata alale njaa aendi.
Nani alikudanganya?
Haendi.
Hata mzee alale nje wiki moja aendi.
Mtaita haondoki.
Wataita labda Wadigo ndio utapata nyumba imefyekwa. Umebeba hadi kijiko moja.
Kwani ushawajaribu wote hao? Ulijaribu Mdigo ama Mtaita?
Mtaita Wabura.
Mtaita wa bure. Huku lipa mahari.
Wabura, Bura Station.
Obura. Aha. Una mambo Mitumba Man.
Yes.
Jina lako kamili?
Steve Opondo.
Steve
Ala.
Steve Opondo.
Opondo.
Sunday.
Steve Opondo Sande kutoka Nakuru, ama ulitokea wapi ukafika Nakuru?
Nilizaliwa Nakuru lakini mimi ni wa Game Dude.
Game Dude.
Siaya County.
Kaunti ya Siaya. Haya, vikaanzaanzaje pia nawe mpaka ukaamua kumchanganya kushindana na Bikazo kimavazi?
Mimi nilikuwa nauza mitumba. Mitumba nilianzia Nakuru immediately after form 4. Nimesoma, nimemaliza form 4, sikuendelea na hapo. Kutoka sikuendelea. Lakini nimaliza form 4 nikaingia kwa duka nikaanza kupima maunga kwa duka moja ya Mr. Anthony Dhiongo, Lilton Supermarket iko Nakuru Kiondo.
Ehe.
Kiondo unajua ukitoka utatamani sana kurudi.
Kwa nini?
Ni maisha ya huko.
Ni mazuri.
Cheap and enjoyable.
Ehe.
Sasa kutoka hapo 2013 nikaingia mitumba town, Nakuru town.
Siku ya kwanza kuingia mitumba tukatangaza nguo mwai sota.
Eh.
Umwai sota, ukisota ndio utajua utavaa dress.
Ehe.
Wacha hao wenye wanasema siwezi vaa kama mitumba man.
Eh.
Sota ukose kulipa rent.
Ehe. Ehe.
My friend, tutafanya chochote as long as unaweza. Nikaingia soko nikaanza kupiga nikawacha ile kazi ya huko kwa duka. Nikateseka kidogo, nikaanza hata kulala kwa street nini. Baadaye ndio nikaenda kwa soko. Kuna kijana anaitwa Stanley ndiye aliniintroduce kwa mitumba.
Ehe.
Nilikuwa naona anapita na wasichana warembo jioni. Nauliza huyu jamaa anafanyanga kazi gani? Saa hizo wewe hata
Wanapita njiani ama wanapita vipi?
Wakitoka job, akikuja akipita leo msichana mwingine tofauti, kesho mwingine tofauti.
Eh. Ah, ehe. Wale wateja hao.
Ni kama alikuwa anaokota tuko kwa mitumba. Kile wakuwa warembo.
Ehe.
Sasa pia ukatamani upite pia wewe.
Warembo unajua. Sasa nilikuwa nashindwa huyu jamaa anaishi maisha mzuri. Siku moja hata ukiwa kijana unakuwa na akili kidogo pia saa zingine unaona tu ukiwa na msichana mrembo umefika.
Eh.
Saa nyingine siku nyingine nikamwambia basi ni introduce kwa hii kazi yako.
Ehe.
Lakini sasa nilikuwa nataka juu nilikuwa nimesota sina.
Naam. Mbali na kutamani wasichana pia ulikuwa umesota.
Nimeshindwa kulipa nyumba.
Ehe.
Usiweke hivyo. Nilikuwa natamani tu nijue anafanya kazi gani.
Unajua mwanahabari atapenda hiyo. Hiyo ya kwanza. Hii ingine hatuna haja nayo.
Hiyo ndio inabamba.
Hiyo ndo headline, ehe.
Sasa Stanley akaniambia aje twende mitumba.
Naam.
Nakuru anaitwa striker.
Ehe.
Striker ni wale watu wanauzia watu.
Oh.
Wewe uko na duka yako, then sasa mtu unaajiri mtu.
Kuna watu pale nje wanavuta vuta watu.
Sasa kuja customer nini unatumia majina matamu matamu.
Ehe.
Sasa si kuanga kerere hivi kama sahi.
Naam. Ehe.
Kitambo asikuwa kerere.
Ehe. Ah.
Ni maji na kiu.
Ah. Tuchukue pumziko fupi. Mtuma amani, shikilia hapo hapo. Tutachukua pumziko fupi jameni. Tunarudi katika mlosoko mrefu.
Hai jamani.
Kama hukuona, tukirudi utaona alikuwa anafanya nini. Usiondoke.
Maisha siku hizi ni ngumu. Ukipata mtu anakuweka vizuri, kaa na yeye, sisi tutakusengenya na tutakusaidia. Na ule kijana alikupatia kaswende, ule alikupatia kaswende bado yako. Ati alikupigia simu.
Huyu ni nani huyu?
Lofty, nani alikupa kaswende?
Nani kampaka kupaka swende kaka? Unasikia sasa, unajua waimbaji wakiimba nyimbo huwa ni yale ambao wameyapitia. Si ni kweli Kazo?
Wamepitia wao.
Kweli.
Ukiona mtu anatunga kichekesho cha kaswende,
Jua lilimnyea hilo.
Ni yeye.
Haya, kaswende ulipewa na nani baba?
Nilikuwa nasema tu, yani ile kuambia mtu ukipata mtu anakuweka vizuri, maisha imekuwa ngumu.
Kweli.
Ukiona hadi wanawake wanaenda maandamano na wanapiga, hebu piga tena ya. Wanapiga binya.
Simuwezi Priscilla.
Maisha imekuwa ngumu, maisha imekuwa, ukipata mtu anakuweka vizuri, unaweza kula, unaweza oga na kupigi kelele, relax.
Ngumu.
Unataka nini? Wacha kushindana na wengine.
Naam.
Unajua kuna watu wamelelewa kwa pesa. Wewe umetoka ushago unakuja kushindana na mtu akoronda. Utateseka.
Hutaweza.
Utajipata tu na vijana baadaye kaswende.
Sande, swali nikuulize, baada ya hayo yote kuingia kutoka mwaka 2013 hadi sasa, mitandaoni ilipuka, tuliona mpaka baadhi ya kampuni za kuuza nguo walikutafuta wakakuvisha na kusema kwamba wewe ni balozi wao.
Yes.
Umefaidi na nini kufikia sasa? Ni kipi ulichofaidi kutokana na umaarufu wako mitandaoni?
Kufikia sasa.
Mimi sikuwa mtu wa social media.
Ehe.
Hata nilikuwa Facebook. Na Facebook niingia nikiwa form 1.
Naam.
Na ile simu ya Nokia kale kadogo.
3310 ama gani?
Ile ungepiga nao picha lakini ilikuwa inaingia na load.
Oh.
Sasa nilikaa nao sana hadi nikakuwa mtu mkuu hadi nikamaliza shule. Lakini sikuwa mtu, hata Instagram sikujua. TikTok sikujua. Ingine inaitwa Threaten. Hiyo pia basi hiyo.
Threads.
Ehe.
Sikuwa najua, sikuwa najua.
Ehe.
Sasa wakati ilikuwa 2021 September tarehe 11.
Naam.
Ehe.
Mimi nilikuwa nauza tu, nitoka Nakuru nikaenda Kisumu.
Naam.
Aha.
Maisha ilikuwa ngumu kidogo Nakuru. Nikaenda Kisumu. Hapo ndio nikaanza kuuza sasa mitumba vizuri. Nikapata watu wa Kisumu wanalala. Nikaanza kuuza hii kutangaza.
Ukawaamsha.
Hawakuwa wanatangaza nguo. Mimi nikaenda sasa pale unaimba, unaweka manyimbo kama ni rumba unabadilisha.
Kama gani? Hebu mfano.
Obwogonya wasi yo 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 yo.
Obwogonya wasibo wewe waragine wonolilo yo yo yo. Unajua sasa hiyo ni Kijaka.
Wanakipenda sana.
Wanaipenda sasa. Unajua hiyo umeimba na Kijaluo wanaelewa kitu unaimba.
Na sasa hiyo ni mitumba unauza.
Ni mtumba uko hapo bwana, kama ni nyimbo ya nani?
Tony Nyadundo.
Imekuwa muda tangu niuze mitumba zangu 30 wewe.
Hey!
Nimekuwa nikiuza 200 saa zingine 250.
Hey!
Leo nimeamua niuze 30 nione mtu akipita akisema atarudi. Unarudi wewe ni Yesu.
Hey!
Sasa pale ikakuwa sasa ni kupiga makofi na nikapata boss mzuri ni pastor. Sasa pale tukianza kuimba lebo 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 yote 30 lebo.
Lebo. Lebo. Lebo. Lebo.
Nakwambia pale sasa tulikuwa tunatangaza watu wanasimama huko wanatuangalia wanaona ni wenda wazi.
Wenda wazimu.
Wenda wazimu.
Mwezi Mungu
Lakini kuuza mnauza sasa watu
Tukaanza kufungua tunauza. Kwanza nguo ya 30. 30 tunaanza na 50. 30 jioni. 30 30 250. Pesa ikiwa mzuri profit imeingia mbao mbao.
Swali langu hujajibu lakini shikilia hapo tumsikie kwanza Priscilla Imani. Ulikuwa na swali kwake kabla tuende pumziko. Unasema siku hizi yuala na wafalme.
Priscilla, wewe ukitembea katika nini au mijini, yuko kwenye billboards, amebandikwa kule. Yaani unajisikia vipi? Kwanza kabisa ulikutana na gavana wa Nairobi.
Kitu ya kwanza ningetaka Wakenya wajue, mimi gavana wa Nairobi tulikutana na yeye. Na gavana tulipatana na yeye, unakumbuka Valentine Day, unakumbuka? Gavana nilimnunulia maua.
Sakaja.
Gavana Sakaja nilimbaia maua. Maua ya shilingi 300. Nikaweka kwa kabox kazuri sana kako na heshima. Na nikaenda pale wakati alisema, Priscilla Waimani unafanya nini hapo Nyamakima? Kuja City Hall. Toka hapo Nyamakima. Si amesema president wa kaunti ya Nairobi.
Alisema kwa TikTok pia yeye.
Yes. Hapo nikajua sasa Mungu nipe hekima. Ni mimi nimenunua tu maua tu 300. Alafu sasa nikielekea City Hall vijana wakaniambia Priscilla kuja mbio. Governor ako kwa gate. Nilipoenda pale, yani macho ya hao watu wote nilipata hapo, wafanyi kazi wa serikali ya Nairobi. Kuniangalia hivi walinipa njia.
Hey.
Nikaenda pale mbele. Nikaambiwa akimaliza cheza kama wewe. Alipomaliza kuongea nikapiga binja nikamwimbia wimbo ingine inasemanga na Kikuyu ati maua ilikaukia kwa mikono mpenzi kama nimekungojea.
Kidogo. Piga kidogo.
Maua maua ile moko Sakaja gwetereire.
Woo!
Gwetereire. Gwetereire Sakaja gwe rathimo kagiaguthirwo bara Sakaja. Yani kasimu kangu kagesinachiwa na hapo kwa barabara kama gavana nimekungojea.
Hey.
Alifurahia gavana. Gavana akanipa nafasi nikampa maua. Yani ile uso ya gavana.
Maua pekee. Pambaja je?
Ile Nilimhug.
Ukupatia hug.
Tulihagiana na gavana. President wa Nairobi. Tukahagiana na gavana na hapo hapo hatujaionana. Hatukuwahi kupatana
tena.
Tena.
Governor nimempata ilikuwa on I don't sijui hii wiki tu tumeonana. Pia hatukusalimiana. Governor tulionana Nairobi City Marathon pia. Tukasalimiana kwa umbali sana. Lakini nataka kuambia Wakenya wenzangu kwa sababu pale kwa mitandao hawanipi nafasi ya kupumua. Kila kuchao wanauliza, oh, alipewa pesa na governor zikaisha.
Wanasemaje?
Oh, hakupewa kazi. Oh, ulipewa kazi gani? Gavana Sakaja hakunipa kazi. Gavana Sakaja hatujawahi pata nafasi ya kuketi na
Mkae.
Ana kwa ana.
ningetaka, in fact naomba sana na ninajua hivi karibuni Wakenya watatuona na gavana Sakaja tukiwa tumeketi tukunywe kahawa, napenda inaitwa cappuccino hapo.
Ni shabiki wa gumzo.
Lakini gavana tangu ataje jina langu mimi Priscilla Waimani, maisha yangu ilibadilika piu.
Kwa hivyo si kuhusu pesa kukupa, kutaja jina tu.
Kutaja jina Priscilla Waimani, maisha yangu ilibadilika.
Hata uso unang'aa, si kama vile
hata kunona
ile mbinja ya kitambo ulikuwa umeparara kidogo uso, baada ya hiyo mbinja ya kwanza ya gavana ilipofuata uso na metameta Priscilla.
Kabisa.
Mimi Priscilla niko na uwezo sahi, naweza lisha watoto wangu na wa wenyewe.
Eh.
Kama saa hii vyenye nimekuja hapa, nimetoka Laikipia, place inajulikana kama Nanyuki.
Ah. Ehe.
Kuna kijiji inajulikana kama Sorio Village 6.
Mm.
Jana tulienda tukapeana unga na pesa za nani?
Ah. Eh.
Zangu, za Priscilla wa Imani.
Za Priscilla wa Imani. Za Mbinja.
Kutoka hapo nikapeleka wamama dina.
Za TikTok.
Hey!
Hey! Hebu
Tucheze na mimi.
Hey!
tusikie kale kaklipu kadogo akikutana Sakaja kwa wale ambao walikosa uhondo.
Hey! Hey! We!
Priscilla wa Imani, niko Nairobi. Sakaja! Sakaja! Priscilla wa Imani anakutafuta Sakaja! Sakaja! Maina Kageni! Maina! Maina Kageni! Classic 105. Priscilla wa Imani yako Nyamakima. Fare imeisha oi Maina. Maina nitumie fare.
Yani wajua Lofty, acha nikwambie, watu wakajua anachokipitia mtu ndo afike pale alipo.
Maina, Maina, eh.
Lakini amesema kitu kizuri kwamba alikutana na gavana akampatia maua, lakini hakupewa hela.
Ah. Naam. Mm. Naam. Haswa yeye ndo alitoa.
Yeye ndo alitoa na maisha yake yamebadilika.
Alitumia hela zake. Eh.
Lakini Wakenya wengi wanajua tukikutana na waheshimiwa ni pesa.
Mm. Nipewe mimi. Eh. Pengine kwako Sande, kisa chake
Wametuma jamani, hujakutana na gavana hivi hivi.
maana atakupa siri pengine Priscilla.
Gavana naye bado labda MP Jalango.
Ehe. MP. Ah, Jalas nakumbuka alikushika mkono ule wakati.
Mwesh. Yes. Ali ni bro.
Ni bro kwa sasa.
Yeah.
Pengine alichoelezea Priscilla Imani mpaka sasa ana uwezo wa kulisha wasiojiweza na kutoa zawadi. Je, unaona kwako umefikia karibu na hapo ama kuna mbinu fulani unatamani kuitumia ama mitandao imekutumia vibaya? Tujue leo.
Oh, mimi naweza sema nimepita zaidi ya hapo.
Aha.
Okay. Mimi ile mtandao imenisaidia sana.
Naam.
Juzi kiangalia video zangu za TikTok nilifungua ingine inaitwa Giving Hand.
Eh.
Lakini nibadilisha jina nikarudisha Mtumba Man.
Eh.
Niliweza kuanza kutumia pesa yangu bado yenye nacheza TikTok napata kidogo na zingine nafanya advert, kuanza kulisha street kids.
Naam. Mm. Oh.
Watoto nikaanza na Kisumu, nikasema Kisumu ndio ilinipatia jina. Wacha nianze na Kisumu. Tukajengea pale mama mwingine anaitwa Dandora Phase 5.
Mm.
Alikuwa na watoto 5 na nyumba yake ilikuwa inaanguka. Tukamanage, nikashikana na marafiki zangu 1 2 3, tukaenda pale tukamjengea, tukanunua mabati nini.
Mm.
Kidogo tu ile Mungu ame pia
Kwa hivyo pia unatumia jina lako kumobilize.
kitu ilinifurahisha zaidi yenye naweza sema nifanye ikanifurahisha sana wakati tulienda kupatiana chakula Mombasa.
Naam.
Mombasa inaitwa Makadara Ground hapo.
Naam, naam. Katikati ya jiji pale.
Nilienda nifanya shopping, tukapeleka chakula, tukapata hey, maisha ni ngumu sana pale.
Mm. Mm.
Ikabidi tununue mattress juu hawakuwa na place ya kulala. But ile kitu nilifurahisha ni tuliweza kutoa wamama wawili kwa street. Na tukawapatia na pesa ya biashara, waanze biashara.
Oh.
Naam.
Haya.
Lakini kuna kitu ambacho hawasemi na najua tunafaa kwenda mapumzikoni kidogo.
Yeah.
Hii mitandao jamani pia inatumia watu vibaya.
Gani?
Wewe imekutumia vibaya?
Mimi naomba kwa sababu naambiwa tuna sekunde 30, pacha wangu tumsikie Nyanya alafu turudi na hili.
Tumsikie Nyanya.
Nataka nimuite Gachagua pia mimi.
Ehe.
Natumia hii ama mdomo?
Tumia mdomo.
Na upige mbinja kwanza.
Sasa mdomo
Eh.
Haya,
nitashindwa, lakini
Muite.
twende kazi. Wewe wako ni Gachagua.
Gachagua.
Wamwambiaje? Uko Nyamakima pia wewe.
Kwanza hongera sana. Riziki ya mtu siku zote Mwenyezi Mungu ndiye anaibariki.
Naam.
Uzuri ni ufanye jambo ukiwa na hekima nayo.
Mm.
Kwa sababu mtu kama wewe umesema una watoto, watoto ni wakubwa. Mtu kama wewe umesema umemaliza form 4, hakuna ambaye ako chini ya miaka 20.
Naam.
Urongo kweli?
Mm.
Kwa hivyo unachokifanya unajua kabisa hiki nakifanya ikiwa akili yangu iko timamu na roho yangu imekubali. Sasa ninapofanya jambo kama hili, kwanza mimi mwenyewe linipatie hekima. Ndio maana anafanya, si ati kwamba anakaa mwenda wazimu, lakini anajua anachokifanya hatolala njaa.
Mhm.
Na Mungu anasema kabisa nitabariki kazi ya mikono yenu, japo sio mbaya, Mungu anabariki. Kwa hivyo kama mnafanya, Mungu azidishe. Na kuna lile jambo la mimi nilisoma mpaka university, siwezi peleka mkokoteni. Watu wengi wako hivyo. Mimi nimesoma mimi alafu nionekane yani nafagia barabarani kazi ya manispaa.
Ehe.
Mimi nastahili kuwa kwa ofisi. Watu huanza chini ndio wakapanda wakaenda juu.
Haya.
Kwa hivyo
Shikilia hapo nyanya.
Ehe.
msikate tamaa, zidi kwenda hivyo.
Eh.
Mimi nikitoka hapa tuko pamoja Mtumbamani pale.
Ehe.
Mwenda uza mitumba.
Mtafutie Mtaita kwanza alafu mengine yatafuata.
Nani mimi Mgiriama ndugu yangu, si Mtaita. Tafadhali, samahani.
Lutombo Eunice pacha wangu anasema kwamba mitandao haijawahi kuboresha maisha, inaharibu kabisa. Priscilla wa Imani twakuona pamoja na Mitumba Man, kazi nzuri.
Naam.
Nasir Henry anasema imeboresha na kuyaharibu kwa wakati huo huo. Nipigie nikwambie kitu Lofty. Henry nitakupigia.
Haya, alafu mwingine amesema jamani, mwambieni Kadzo earrings za pendeza.
Santa. Pumziko fupi jameni.
Asante. Nani uko wapi jamani, nikubariki
Usiondoke.
Ni Gachagua amesema.
nazo, niko tayari.
Haya.
Gachagua.
Tutarudi katika muda usio mrefu, usiondoke mtazamaji.
Changu mimi nifikiri utarudi na mbinja. Hebu jaribu tena.
Priscilla wa Imani ndani ya NTV.
Bila shaka tunarudi, ndio hiyo.
Ndio hiyo. Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi, mboka ni mboka.
Wa.
Tumerudi tena jameni.
Jamani Priscilla, hao watoto wako huwa hawasikii kama unawaibisha?
Hata mume pia sijawahi ona hata siku moja. Mi huwa namuuliza mume wangu, huwa namuuliza, huwa unaona niko na utoto? Yeye hajawahi. By the way, mi ndio huwa naona kama saa zingine niko na utoto, lakini yeye hajawahi nichukulia hivyo.
Asante.
Pia watoto, kwa sababu kuna faida yenye inaingia kabla ya faida.
Kabla ya faida.
Walikuwa wanaona kitu ya kawaida.
Mimi ni yule mtu naweza amua saa hii nataka kudance na nitaketi nitasimama juu ya meza.
Tafadhali usisimame.
Kwa hivyo na kwangu ni mimi huwa na hapa, watoto hawana.
Ehe. Na mzee hana pia.
Huyo hata hana, lakini kunisupport tu, kunisupport tu.
Anaingia mtandaoni? Hajaingia mtandaoni.
Ameingia.
Ako TikTok.
Bikazo, katika pumzi hii hii ya kuhisi kwamba mtu wako anakuaibisha, je, huenda akawa Mitumba Mando hajapata mke hadi sasa
Naam. Wajua kwa wasichana, kwa wasichana wa kisasa kusema kweli ni ngumu sana mtumba maana apate msichana.
kwa mavazi haya alionayo?
Manake kwanza wanaona ni kama ambaye hana akili timamu. Pili wanaona kama huyu mwanamume ama shoga shoga hivi. Sasa maswali mengi yako kwa wasichana, lakini yule anayependa kitu hataangalia, kwa sababu siku zote tunapata pesa, lakini
Lakini Steve Simple Boy alipata mke.
Lakini Steve Simple kwani
yule hozo. Yule hozo.
wewe.
Mimi nasema yule ni mwimbaji, alafu mpole.
Nyanya tafadhali. Ukusema ni mwimbaji, umesema.
Jamani, chonde Gachagua, chonde. Sasa unajua jambo kama hili wanalolifanya, mimi ni mshauri na katika mitandao ya kijamii niko, sijakataa usende nami, lakini kuna jambo ambalo liko katika mitandao ya kijamii liko mara mbili. Unaweza kuwa uko katika mitandao ya kijamii kwa nia nzuri, ama uko katika mitandao ya kijamii kwa nia mbaya.
Naam. Mhm.
Kuna wale ambao saa hii wako katika mitandao, hata mimi niko, lakini nije na lengo la kwamba nataka kutapeli watu,
Naam.
Mhm.
niweke jambo la urongo pale, munichangie pesa, unaona?
Mm. Mm. Naam.
Halafu zile pesa zinifaidishe mwenyewe, maanake nimewaambia uongo, nyinyi mshachanga mshanipatia.
Naam.
Na ndio maana unaona wengi sana wanasema sisi tuna kikundi cha kusaidia watoto mayatima, sisi tuna kikundi cha kujengea wamama mayatima. Baadaye unamuona mama yatima hajajengewa, lakini mwenye aliomba pesa anapeleka magari.
Amejenga.
Sasa zile huwa ni laana tunajipatia sisi wenyewe. Mimi kama nitasaidia, Mungu anibariki, kama vile nilivyosema mambo ya Gachagua, mimi hanijui simjui, lakini aje aseme tukazo, shika hizi 300,000. Mimi kabisa kwa nia yangu mimi
Ushaziomba.
Ushaziomba tayari.
asingeniona, ni kwa sababu mimi siombi 300,000, lakini zikija alhamdulillah.
Haziombwi hivyo Kadzo.
Lakini sijakataa, yeye ataleta bwana Gachagua na mimi tunda kwa tunda. Lakini kwa mfano anipatie Gachagua, kwanza nitajua fungu langu la 10 nimpe Mwenyezi Mungu shukurani, sikujua zitatoka wapi.
Ehe.
Pili, na mimi nitakula na nani?
Naam.
Kama pana mama Nilimwambia nitarudi, mbona nisirudi nikaenda kumsaidia.
Naam.
Alafu jambo lingine, naingia katika mitandao ya jamii nisomeke kama nani. Maanake kuna wale wanavaa vituko mpaka unamuona sawa Priscilla wa imani, lakini nikimwangalia amesema na miaka 40 na lakini mbona kuvaa kwake
Muhimu hiyo. Naam.
Bikazo,
sivyo? Mbona matamshi yake akiingia yatukana, hajui mkubwa, hajui nini.
hayaendani. Naam.
Sasa mpaka heshima naipunguza kwako kwa sababu ya nini? Matamshi yako.
Aha, Bikazo, umetoa hoja nzuri na nafikiri tutasikia wanatumia mbinu gani kupata
Unaona?
Naam.
fedha hao wenyewe na labda kusaidia jamii. Lakini iwapo ungekuwa wewe ni msichana mchanga ndo umevunja ungo, alafu Mtumba Man akutongoze jinsi alivyo, ungeingia box yake?
Penzi halichagui. Umependa umependa babu. Na ndio maana ukaona hata yule mwanamume mmoja alifunga ndoa na mkewe, baada ya dakika 2 akaaga dunia. Ilikuwa ni penzi lile, halikuwa mahadaa.
Naam.
Mimi namuombea mme wangu huyu apate kazi nzuri ili aondoke hii aje kwa kazi nzuri.
Kwani si kazi nzuri?
Kwa nini? Kwa nini si kazi nzuri?
Si ati si kazi nzuri, lakini hata Biblia inasema it is from grass to glory.
Labda pesa milioni. Lakini labda hii ndio glory.
Sasa mimi natamani sana, lakini natamani zaidi. Hata Biblia inasema yes, sasa yeye aajiri watu halafu yeye alete mali.
Ajiri watu wavae hivi, yeye akae afisini sasa.
Lakini sasa zile kelele tunazitaka kwa sababu hii ni
Si ati kwamba
Na ndo kipaji
talanta.
hatapiga kelele, si ati kwamba hatapiga kelele.
chake.
Lakini siku zote ndugu yangu hutaona ndume kipiga ndume mwanamke.
Labda tumsikize yeye mwenyewe. Mtumba Man, ushajaribu kutongoza msichana akakuangalia jinsi ulivyo akasema hapa uongo?
Akakukataa.
Hiyo ni kitambo. Kitambo nikiuza mitumba, nikianza kuvaa dress, watu walikuwa wanapita, watu wanasema hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa kweli.
Hayuko sawa. Hata familia waliniona kama unajua ile unaongelesha hata kama ni kazini yako, wanaona asante ni kama siku hizi hayuko sawa.
Okay.
Juu pale kwa soko ni kutoka asubuhi, kutoka 6 hadi saa 2 usiku.
Naam.
Na umevaa kila dress, unavaa le, na uko tu hapo, uko tu hapo tu hadi jioni. So hata time ya
Kila mtu anakuzoea hivyo.
watu wanakuja na kuona, but kuna time watu wanakuona huyu ni shoga.
Kweli.
Kuna unajaribu kuongelesha msichana akuuliza ati kuwa mwanaume kwanza.
Oh, jamani.
Au hata nikivaa kawaida
Hiyo ilikuathiri vipi kisaikolojia na ulipambana nayo vipi labda katika hali ya kutafuta mwenza?
mimi, acha nikwambie, kama sasa watu wataongea, lakini ukiwacha ukue normal, nivae kama wewe, hawataniwekea chakula kwa meza.
Naam.
Yes.
Kama hii inaniwekea chakula kwa meza. Na kwanza siku hizi naoga na maji ya shower. Niachie nani?
Yeah.
Niachie nani?
Mwalimu wa math alisema nini?
Ai. Siku hizi naoga maji ya shower. Kwanza ni moto, naweza penda niingie pale na kahawa na sukari.
Hatutafika.
Nafungua tu naweka kahawa, na kunywa kahawa.
Ukiwa kwenye
Na hii hapa, hii ndio imefanya siku hizi hata naishi Nairobi, najilipia rent, nakula, nimeoga, nimepaka rimis.
Sasa unaona? Yes. Yes. Lakini ngoja nikuulize, vijana wa sasa Frida, wanaweza kubali kazi kama hii?
Naam, naam, naam.
Vijana wa sasa Frida, wanaweza kubali kumpiga punda kuokota takataka?
Mimi naona actually mimi naona watu wa kitambo ndo wangekubali kwa sababu akili yao ilikuwa ni ofisi, ofisi, ofisi.
Wanataka kazi za ofisi tu.
Sasa hii wanakubali Mtumba Man.
Alafu zamani wazazi wetu walitulea ya kwamba mimi kesho niko mwanangu, kesho kutwa sitakuwa, lazima utaishi. Saa hii wazazi mpaka mtoto anafanya kazi bado anamlipia house rent. Watoto tumewaharibu wenyewe. Sasa mtoto kama yule, kama hukumfundisha akili ya kutafuta, we nikuuliza, ataweza kweli kuilinda mali ya urithi mtoto kama yule?
Haya, inakuwa vigumu kweli, na ndio maana Mtumba Man anafaa kuwa ni kielelezo kwa wengi. Mitumba Man, kwa dakika moja, umewahi kupata pesa ngapi zaidi mitandaoni?
Naam, mitandaoni.
Iwe ni kwa kupatiwa labda ni mkataba na kampuni ama kule kuchanga changa, nasikia sijui kuna Simba, kuna token, kuna nini?
Kuna Simba, ukizungumza vijidude tu vyatokea hapa juu.
Vyatoka toka kwenye TikTok.
Kucheza game kwa TikTok, nimewahi cheza game official. Official unajua inakuanga ya dakika 5 na watu wanakuja wengi. Kama niko na ingine tarehe 1 nitakuwa na ingine tarehe 8 next month ni birthday yangu.
Naam. Kwani huwezi fanya kila siku?
Ya kila siku ni ile ya kucheza dare.
Dea.
Na ile dare ni entertaining. Mtu akikwambia paka unga kwa uso unapaka. Juu yeye ndiye ameshinda. Akishinda akwambie roll, ruka kama chura, unaruka.
Na unapata vipi pesa sasa hapo?
So sasa ile gift wanatuma, kama sasa nikiambia mtu pale tuma lion, tuma rose, tuma handat, unajua ziko na maji, kuna money gun. Money gun ni 500 points. Hiyo ni 500, ingawa kama 500. Handat ni 100, ile inakuja kama mapenzi.
Na
Kwa
Na Lion
maua tu, maua tu, maua
lion ni 30, kuna ya
30,000.
30,000, 30,000, 30,000.
29,999, 30,000 ya Kenya.
Ushawahi shinda hizo?
na kofia.
Nimewahi pata.
Ngapi?
Kuna msichana anaitwa Anna Yeko na mwingine anaitwa Leitoya. Wamewahi nitumia.
Kumaanisha nyinyi mnatengeneza hata hela zaidi kuliko wale ambao wameajiriwa.
Wanaajiriwa.
Ukiwa serious nayo. Unajua mimi ni tofauti na ule mtu ule msichana anavaa kitu kadogo na anakuja na amepaka kila kitu na anakuja na model na ako TikTok, "Hi guys, tap tap the screen. Follow my top gifter." Unajua ni tofauti. Mimi nakuja ba tap tap the screen. Tap tap customer, follow my top gifter. Yaani sasa uko job, unajua ni kama kazi.
Wewe na Nyako mko sawa? Nyako.
Ile
Priscilla, wewe pia una tap tap kama pesa zako unatoa wapi?
Mimi ni tofauti kwa sababu hata hiyo mambo za TikTok ni kufunzwa tu kidogo kidogo na watoto wangu.
Unafanyaje? Naam.
Kwa hivyo mimi pesa zangu ni wakati napiga binge, wakati nilianza kutrend, watu walitaka kuniona kwa mabiashara zao. Kama hapa Nyamakima unapata KK building, naanza floor ya chini, niseme Priscilla wa Imani ndani ya, unapata hapa wamenipa pengine 5,000, duka ingine 10,000, depending na venye shop inatoshana.
Oh. Oh.
Lakini hata mimi huwa napewa gift, but mimi si kama mtumba. Mtumba naonanga kwa pro sana kwa hizo. Lakini mimi sijazoea sana. Sasa mimi pesa zangu ni
Wewe unadili na makampuni. Ehe.
kampuni moja nimewahi fanya nayo kazi ni Infinix Mobility. Sasa yenye imetingiza dunia inaitwa Safaricom.
Imetingisa dunia, dunia yako.
Yenye mnaona nimewekwa kwa billboard. Na by the way naweza sema kampuni zote kubwa kubwa nataka wanipe kazi.
Ehe.
Na nishukuru Safaricom kwa sababu ya kuona hii image ya Priscilla wa Imani. Nilijiangalia hivi nikasema kumbe mimi ni mrembo.
Ehe.
Tofauti za hii uso na hiyo ingine ya last year ni nini? Ni sabuni.
Ehe.
Niliona ni kama ni sabuni.
Huko unaoga vizuri ama huko unatumia sabuni ya sawa?
Sabuni ni mingi za bei tofauti
Yaani pesa inasafisha.
Oh, sabuni.
tofauti.
Tofauti.
Za bei tofauti tofauti.
Hai jamani.
Hapo sasa.
Jamani, huu mdahalo hautaisha leo.
Tumeelewa.
Hautaisha jamani.
Lakini kweli mambo ni mazuri.
Ehe, ehe,
Hautaisha.
Lakini kitu moja ningetaka niseme.
Sekunde moja.
Naam.
Ningetaka niseme. Kuna ka message niliona nikiwa naandikiwa na mtu ananiuliza mitandao ya kijamii inaathiri jamii namna gani? Na wacha nikwambie kama kuna kitu imetuadhiri kwa okay, mimi kama Priscilla wa Imani imenisaidia.
Kijamii.
Lakini saa hii ukiangalia mtandao platform ya TikTok imeharibu maisha ya watu.
Aha.
Imeharibu maisha ya watu kabisa. Na kila mtu akitokea tu anasema mimi naitwa fulani na nafanya charity, nafanya charity. Na hapo ndio nataka kuambia serikali hapa, as long as mimi Priscilla wa Imani niko na sauti, nataka kuambia serikali itokee ituambie nani huyu anafaa kwenda kufanya charity.
E control charity.
Like for an example, mimi ukiniuliza Priscilla, jana unasema ulienda Sorio Village 6, ulitoa pesa wapi? Safaricom walinilipa. Walinilipa.
Hai.
Si nitoe pesa zangu kiwango kingine hapo, niende nipeleke after kutoa 10% niende nipeleke huko.
Ukapeleka
Jamani, mpatieni Priscilla maji.
maji, apewe maji.
Hey,
Ametamka sana.
Haya.
Ehe, tunamaliza
ai, kila mtu akitokea
Aha.
kwa sababu ya
Kenya vitongoji vyake ni charity,
Haya.
Haya,
ni
Aha.
mtuma maji.
charity.
Mtumba.
Tumalize na ule wimbo wako wa soko.
Tunaambiwa haya.
Haya, twende.
Asanteni jameni.
Mtuma.
Mtandao
Lebo!
Lebo.
Lebo!
Lebo.
Lebo! Lebo!
Lebo.
Ona yule!